Huku vita dhidi ya ufisadi vikionekana kukumbwa na changamoto chungu nzima, mahakama sasa iko kwenye harakati za kuhakikisha kuwa wale waliohusika na ufisadi wanakabiliwa na sheria. Jaji Mkuu David Maraga leo alipozindua korti maalum ya kusikiza kesi zinazohusiana na ufisadi, alisema kuanzia sasa kesi zote za ufisadi lazima zisikizwe na kuamuliwa kwa muda usiopungua miezi 3.
The agencies that are involved in the justice system, let us stop the blame game. Let us stop the blame game. Let each one of us play his or her role and have these cases heard and determined as soon as possible.
Kulingana na sheria hizo mpya, mawakili watakao wawakilisha washtakiwa katika kesi za ufisadi hawataruhusiwa kuwakilisha kesi nyingine ambazo zitahujumu muda wa kusikizwa kwa kesi hizo. Aidha, washtakiwa nao wameonywa dhidi ya kutoa visingizio kama vile kuwa wagonjwa au kupata safari za ghafla wanapohitajika kujibu mashtaka hayo kotini. Masuala haya yalishuhudiwa katika kesi ya Anglo Leasing iliyomhusisha aliyekuwa waziri wa fedha David Mwiraria na seneta wa Kisii Chris Obure.
It is not going to be usual, I mean, business as usual. We are not going to grant adjournments unless they are deserved.
Kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko, idara ya polisi na tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC wanaoongoza vitengo hivyo wakihitajika kufanya uchunguzi wa kina ili kuipa mahakama ushahidi wa kutosha kuwahukumu washukiwa wa ufisadi nchini. Jaji Mkuu David Maraga ametupilia mbali madai kuwa mahakama ndiyo kizingiti kikuu katika vita dhidi ya ufisadi. Maraga aidha amezitaka taasisi zote na maafisa wote wa kupambana na ufisadi kufanya kazi zao. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.